أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, leo inasadifu na kulandana na siku aliyozaliwa Bibi Fatima Zahra binti ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Nasi kwa baraka za mwanamke huyu mtukufu nimepata fursa na nafasi ya kutanguliza chochote katika munasaba wa mazazi ya Bibi Fatima Zahra kama ilivyokuwa kwenye darasa yetu iliyopita. Leo kama ilivyopita, tulijaribu kuangazia yanayoendelea kwa baadhi ya wanaoitwa Waislamu au kwa baadhi ya Waislamu, namna walivyounda hamla ya kushambulia Ushia na madhhabi ya Ahlul Baiti wote kwa ujumla. Ndugu zangu, bahathi yetu ya leo nilipenda tuiangazie taqiya kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kwenye hamla ile iliyoundwa kushambulia Ushia wanajaribu kila ambalo haliendeani na matakwa yao linalozungumzwa na Mashia na linalogusa akili na dhamiri za wenye akili kusema la, hii ni taqiya, ukweli hauko hivi. Yani imekuwa ni kichaka cha kujificha na kuwarubuni wenye akili timamu wanaofuatilia mambo haya kwa utulivu. Na hapo kale hawakuwa wakikimbia kwenye mlango wa taqiya, walikuwa wakikimbia kuambia watu msiwasikilize Mashia. Ukiwasikiliza yushak, huchelewa wakati wowote na wewe utakuwa mshia. Siku hizi kichaka kimekuwa ni kwenye taqiya. Na kabla sijaanza mada hii, nina mukaddima, utangulizi mfupi, naomba musikilize kwa sikio sahiha. La kwanza, ndugu zangu, wenzetu hawa wanakosa thakafa ya fiqhul ikhtilaf. Ndugu zangu, na hiki ni kitu kikubwa sana. Mnapokuwa unakosana na mwenzio kifikra, kimawazo, kiitikadi zako, lazima uwe na fiqhul ikhtilaf, uwe na thakafa ya kujua ninapokosana na mtu natakiwa niamiliane naye vipi, wigo wangu unaanzia wapi mpaka wapi. Niwape mfano ndugu zangu. Hakuna sehemu katika huu ulimwengu kuna dini nyingi. Sina istiqraa kamil kama India. Nawezekana ipo sehemu nyingine, lakini India dini ni nyingi mno, na kila mmoja ana mwenendo wake, ana Mungu wake, ana itijahu yake ya kiibada na suluki kwa ujumla, lakini wanaishi sehemu kubwa, eneo kubwa la Hindi ni watu ambao hawali viumbe hai. Kwenye baadhi ya sehemu ambazo mimi mwenyewe nimetembelea, hawali viumbe hai, ni vegetarian. Kuchinjwi ng'ombe, hakuchinjwi mbuzi, hakuchinjwi kiumbe hai, haliwi. Hakuna mashambulizi, na kila mmoja anaheshimu la mwenzie, ana kinai kwamba hii ni akida yangu, huyu ni akida, hii ni akida ya mwenzangu. Sipaswi kumuudhi eti kwa kuwa kwangu mimi ni halali kuchinja ng'ombe nitoke hadharani na chinja ng'ombe. La, nitagusa kwenye akida ya mtu na Mungu wake mwenyewe anayemwabudu. Oman, tusiende mbali, Oman tu ambao ni wenzetu sana, ni kana kwamba hakuna madhehebu za Kiislamu, ha? Lakini madhahibu zipo. Angalia namna wanavyoishi. Tutoke huko twende kwa ndugu zetu wa Kristo. Hakuna tofauti baina yao, bali kuna ambao wana Biblia zao kabisa. Wakatoliki mbele ya wengine wasiokuwa Wakatoliki, hawa ni wapinzani. Hawa wengine ni Protestanti mbele ya Wakatoliki. Lakini angalia walivyo na thakafa kwenye ikhtilafu zao. Wanajua namna ya kuamiliana pamoja na tofauti zao za kiakida baina yao. Hamla iliyoundwa hawa ndugu zetu wanaikosa hii. Hili ni mosi. Lakini la pili, kukosa ile thakafa ya namna gani utaamiliana na unayeikhtilafiana naye, ni kuzungumza kwa kuelekea kwenye itharatul mashair. Unazungumza na hisia za watu na emotions, na hawazungumzi na dhamair alhayya au aluqulu salima. Hivyo kila linalotamkwa linatamkwa kiushabiki na kuamsha hisia za watu. Na sahihi, mnapoikhtilafiana na mtu kwenye mambo ya kielimu, zungumza na watu kwenye akili zao na dhamiri zao, sio kwenye hisia zao na kuamsha emotions za watu. Ni kuto kukomaa kufika huko, ni kuonyesha kwamba wewe thakafa yako katika kuamiliana na hizi ikhtilafu bado uko duni mno, wewe ni fakiri mno kwenye kuamiliana na ikhtilafu kwenye ulimwengu huu tunaoishi leo. Hili ni mosi. La pili ambao napenda niliguse kwenye mukaddima wangu ni mushkilatul amanati alilmiya, Tatizo kubwa la hawa jamaa kukosa uaminifu wa kielimu, kiasi kwamba anasimama mtu juu ya mimbar ambayo asili ya mimbar hizi, ndugu zangu, ni mimbar inayoitwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Anataka kuizungumza mutaa kwa mfano, haizungumzi kielimu, anazungumza kukosa amana ya kielimu katika jambo la kielimu. Na anafika mahala anaanza, umekuja Dar es Salaam hapa tena wewe Shia golo, ile alete ile tashnii, yani wewe Shia golo, tusiseme hawa wengine huko, manake jamii nyingine za wanadamu hazioi hata ndoa ya hata daima hawaoi wakiwa wawili, nani Waislamu. Ni nadra sana uende Uhindini ukamkuta Muhindi ana wake wawili. Ni suala la kitamaduni, si suala la ugolo na kukosa ugolo, ni thakafa tu ndogo, kama ilivyo baadhi ya jamii za watu wengine pia hawana hii kuoa mke mmoja, mke wa pili, wa tatu, ni sheria lakini si wajibu. Sasa mtu anakuja jambo kama hilo la kielimu ambalo tunaafikiana sote Waislamu wote kwa ujumla juu ya mashru'iyatil mutaa, kwamba mutaa katika dini imehalalishwa. Tofauti yetu, wenzetu wanasema ilihalalishwa kisha ikanasikhiwa hukumu yake, hukumu yake ni mansukhu. Bwana Mtume alihabarisha kwamba sasa basi ni haramu kuendelea kuoa. Sisi tunasema riwaya zinazosimamishwa na dalili zote kwa ujumla kutumiwa katika kuharamisha mutaa hazitoshi. Tofauti yetu iko hapo. Sisi tunasema ingali uhalali wake ukiendelea, wenzetu wanasema la, ni haramu, iliharamishwa, lakini kwamba ilikuwa halali katika Uislamu, naam, sote tunakubaliana juu ya hilo. Kisha mtu anaenda kutaarifisha mutaa mbele za watu kwa kukosa amana ilmia. Umekuja Dar es Salaam hapa, utakaa siku mbili tatu, basi unamfuata mwenzio Shia golo hawa, bana, nitakuwepo hapa wiki mbili, naomba uniozeshe binti yako katika siku mbili hizi nistarehe naye. Je, uone atakuozesha? Yani hiyo tayari ametengeneza kwamba haiwezekani, na anaiweka kwenye lugha kana kwamba ukimfuata mtu akuozeshe binti yake ni wajibu akuozeshe, kana kwamba ilipokuwa halali maswahaba walifuata wakwe zao wakawaambia nitakuwa Shamu hapa wiki mbili, sasa naomba uniozeshe binti yako siku mbili tatu nistarehe naye. Tutakubaliana ilikuwa halali. Hao maswahaba walioioa, lakini Jabir bin Abdullah al-Ansari wanasema tumeoa, tamatta'na, tumeoa butaa al-ayyama ala ahdi rasulillahi wa Abi Bakar, kitambo kwa muda mrefu, zama za Bwana Mtume, zama za ukhalifa wa Abubakar tumeoa. Hatta naha anhu Umaru, mpaka Umar akaja kuikataza ndani ya Sahihu al-Bukhari. Kwa si suala la kwamba eti ilihalalishwa tu na maswahaba wameoa. Je, walipooa walifuata wakwe zao, nataka binti yako siku mbili tatu nipumzike naye hapa Shamu, nimekuja na biashara yangu? Kielimu haifanywi hivyo. Wafafanulie watu uhalisia wa jambo hili, simamisha adila zako, kisha ndio uache wenye akili wapambanue. Lakini wenzetu wana tatizo hili la kukosa amana alilmia katika mambo, na huyazungumza kwa hisia zao na kwa vile anavyotaka watu waelekee.
Kisha mwisho asema dini gani ya ajallakumullahu wa akramakum, neno sio zuri, ya kishenzi namna hii. Mutaa iliyohalalishwa na Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na masahaba wakaifanya, yeye asema ni ushenzi. Yani dini Mwenyezi Mungu kuna kipindi alihalalisha ushenzi. Ni kukosa al-amana al-ilmiya inayomtumbukiza mtu kwenye mahadhuri za namna hii. Mwingine atambulisha taqiya, sema ni usanii. Hawa jamani usanii, khalas, wana kitu kinaitwa taqiya. Hata ukimuozesha hapa atakwenda kufunga ndoa, watakwenda kuozeshana tena. Jamani, mashekhe, maulama, tulabu wa wenzangu, wanafunzi wenzangu hapa, kuoa kisha ukaja ukaoa mara ya pili kwa mfano ni katika mawaridu taqiya. Ikhwani, ihtiyatan, umefunga ndoa kisha ihtiyatan ukaamua kurudia ndoa ile, ni katika maurid min mawaridi taqiya, au ni kukosa tu maarifa na kuamua kukosa amana ya kielimu. Kisha taqiya iliyo na msingi katika dini kama tutakavyoiona hapa, yawaje kuwa ni usanii? Katika ulimwengu wa leo watu hawajui usanii ni nini, na kwa bahati nzuri limekuja kwenye mahala pake. Yani juzi hapa kuna bwana mmoja Rami Isa, sijui nimtakie radhi Mwenyezi Mungu amuye radhi au niseme nini juu yake. Yeye ana kawaida, na hiki ni kikundi, si nataka tueleze usanii ni nini. Ni kikundi kimewekwa. Wapo ambao wao automatically ni comedian, wanavaa vilemba kama hivi, wanaingia studio, wanaanza kuulizana maswali, mtu anatoa fatawa ghariba za ajabu kabisa, lakini amevaa hivi yani, baadaye wanacheka, unaona comedy yani. Kipo kikundi kiko hivyo, kipo kikundi hakifanyi hivyo serious, wanakwenda kupiga azaa na kuimba vituko vituko, vichekesho vichekesho, kuulizana maswali, lakini wamevaa vilemba tena vyeusi, wengine kama masada vile. Wapo wametadhahar, hule ndio usanii. Ukiangalia mtu asiyejua anajua wale ni mashia. Afadhali wale wanaoact ambao ni wasanii moja kwa moja. Naam, wapo, lakini wapo ambao kama Rami Isa yule anakupigia simu, mimi ashanipigia mara nyingi sana, na wana namba karibu 1000, ukimfungia huko atakupigia namba hii. Wana sauti wanayoweza kuzungumza, yani wasanii waliojipanga. Akupigia, anaweza kupigia simu akakwambia, shekhe, nataka nije Afrika huko, nataka kuoa muta, au unasemaje? Anaweza kuja kwa namna hiyo. Au mimi nina mashruu ya kihauza, nataka kujenga hauza, nataka kujenga masjid, lakini nataka wewe upate na mimi nipate hapa, kwa sababu kuna tajiri niko naye hapa. Yeye anarekodi maelezo yako. Kwa bahati mbaya sana sisi ambao tuna yani upeo kidogo wa kuyaona haya mapema kabisa unalimaliza. Akishaanza kwamba jambo la Mungu na msikiti wa Mwenyezi Mungu, wataka wewe upate na mimi nipate, nipate nini? Unajua moja kwa moja hili si sawa. Ukimuuliza tu unayo hila sharia ya hurubu anil khiyana wasariqa wa kadha, wao si maulama. Ukimuingiza huko kwenye kawaid za kielimu, basi dakika moja anatoka, hakai. Lakini aweza kukupigia simu kama alivyofanya Maulana Sheikh Muhammad Abdi, anakupigia simu, anakusalimia, anakuoji swali ala Muhammad wa ali Muhammad, kisha anakuuliza swali, kisha anakata simu, anaanza kutaja maswadiri, anaanza kuokota. Wakati huo hayupo kwenye simu na wewe, Ameshakukatia, bora tu sauti yako imeshaingia. Majlisi amesema kadha wa kadha wa kadha. Ana jumla ya vitabu muzawara hapa nyuma ameviweka vya uongo na ukweli. Anaanza kutaja maswadiri kama 1000 hivi, 50, 60, 10, 15, haraka haraka. Akishamaliza aendelea, halo. Yeye ameshaukatia simu siku kama alivyofanya Sheikh Muhammad. Hakupewa nafasi kwamba azungumze chochote katika yale ambayo yamezungumzwa pale. Amuulize kila ulichokipata kwenye hicho kitabu, eti hebu taja sanadi mojawapo katika hizo tuangalie ni mu'tabara au la. Si umetaja vitabu mbalimbali, kuna 1, 2, 3, ameambiwa huyu ni kafiri, huyu ni hivi, kuna matusi. Hebu tuanze moja baada ya jingine katika hayo ambayo umeyakuta. Hakupi hiyo nafasi, yeye anataja moja kwa moja, na wakati akitaja ameshaukatia simu siku nyingi. Sheikh Muhammad amebaki anasikiliza halo halo, yeye kule mwenzake anaendelea tu, na mwisho kabisa anaanza halo halo, hali ya kuwa hakuna mawasiliano, ili aweze kurekodi. Ule ndio usanii sasa, ule ni usanii kwa jina la dini, na yanaweza kumkuta mtu yoyote, ndugu zangu, yeyote yule. Mimi hayakunikuta mara moja wala mara mbili, na ni kikundi kwa ujumla. Ukitaka kuwaweza wewe waingize kwenye elimu basi, sababu wewe unataka kuokota okota. Akitulia tu wewe weka kaida ya kielimu, twende hivi tu, utamuona. Shawahi kunikimbia mmoja wapo, alafu nikamwambia fadhihatuka saufa tantashiru fil YouTube baada 5 daqaiq. Akajua huyu bwana tayari amenifahamu. Anaambia bahati yako, bahati yako umekuwa mwerevu. Ile sasa ndiyo sanaa na sio takia. Naam. Mfano wa aliyezungumza, bado niko kwenye al-amana al-ilmiya, amepewa vitabu kutoka Irani vinazungumza kadha wa kadha katika mabaya ya Mashia. Mbona hakutaja kitabu hata kimoja? Kipewa kitabu fulani kina maelezo haya, tujue uliopewa ni cha Allama Aljazairi, tukwambie majibu yake ni nini. Tujue umepewa cha Ibn Abbas al-Aqadi, tukwambie ni wetu au ni wenu. Umepewa cha nani hicho kitabu ulichosema umepewa Irani? Mbona hukutaja ni kipi? Ule ndio usanii sasa. Yule ni kwamba alikuwa anajua anachokifanya, lakini mwisho kukosa amana ya kielimu. Je, kila unachokiokota katika kitabu cha madhhabi yoyote hubebwa na kuchukuliwa kwamba ndiyo msimamo wa kimadhhabu wa madhhabu husika, au lazima utumie al-mi'yaru al-madhhabi inayopima hili ndiyo la kimadhhab na hili si la kimadhhabi? Niwape mfano. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili, wengine wasema ni al-Hanafi, wengine ni ash-Shafi'i, kwenye upande wa fiqhi yake yeye ananukuu riwaya kwenye kitabu chake kutoka kwa Urwa ibn Zubair akieleza kwamba amehadithiwa na mama Aisha. Simwataka hadithi hii imo, simwataka iwe ni kuokota kila kilichopo kwenye madhhab. Sikiliza hii. Mama Aisha anamwambia Urwa, kuntu inda nabii sallallahu alayhi wasallama, wa alihi wasallama. Hii ni kwa madhhabi ya Ahlul Bait, wasallama kama ilivyo kwao. Fa aqbala al-Abbas wa Ali, nilikuwa kwa Mtume. Mama Aisha amuelezea Urwa bin Zubair, nilikuwa kwa bwana Mtume, mara akatokea Abbasi Na Ali bin Abi Talib. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume kumwambia mama Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, insarraki an tandhuri ila rajulaini min ahli nnari fandhuri ila hadhaini qad talaa, ikikupendeza mke wangu uwaone watu wawili miongoni mwa watu wa motoni, tazama hao mabwana wawili watakaotokea hapa. Fa idha al-Abbasu wa Ali ibn Abi Talib, mara aliyetokea ni Abbasi na Ali bin Abi Talib, biisnadin sahih. Afadhali kwetu kwenye ilmu hadithi wa rijali tunayo shuhra alfatwaiya, shuhra riwaiya. Si kila hadithi ikiwa sahihi sanadan basi tunatembea nayo kwenye hukumu. La, yaweza kuwa hadithi ni sahihi lakini ikapingana na ashuhra alfatwaiya. Mutashariina, wale waliokuwa karibu kabisa na ashabu la imma, wamefutu kinyume na hii hadithi. Na ndio maana kwenye elimu zetu tuna madkhaliyatu zamani wal makani lihadhihi nususa. Lazima nafsi inapokuja ni hadithi, ni riwaya, tuisome ilisomwa wakati gani, ilisemwa zama gani, kulikuwa na hali gani ikatamkwa riwaya hii. Kwa nini? Kwa sababu madhhabi yetu iliishi kama madhhabi pinzani chini ya dola ya Kibani Umayya, chini ya dola ya Kibani al-Abbas na watawala wengine waliokuja. Kwa hiyo si kila kitu tu kilizungumzwa katika mazingira yake. Ni kitu muhimu kwetu kipo, na hiki wanakikosa wenzetu, sio wasomi wa hauza yoyote wao. Kwa hiyo wanaokota kila kilichopo. Tukiichukua hii tukawaambia wenzenu, mnasema Ali bin Abi Talib khalifa wenu, sahaba, ndugu yake Mtume, wako motoni kwa nafsi ya Bwana Mtume, mtatuambia nini? Siokote kila kilichopo kwenye vitabu. Kama ni kuokota kila kilichopo kwenye vitabu, ndugu zangu, baadhi ya maulama wa ahli sunnati wal jamaa kwa Abu Hanifa al-Hanafiya wanajuzisha kumlawiti al-ghulamul mamluk, kijana wa kiume ambaye ni yule ambaye unammiliki we ni mtumwa wako. Fiqhi yao inasema hivyo, na hujja yao istidlalan ni ile qad aflaha almu'minuna. Je, mu'minuna pale ni wanaume tu au ni wanaume na wanawake? Mungu aliposema qad aflaha almu'minuna, ilikuwa ni wanaume na wanawake waumini hao au ni wanaume peke yao? Kama ni wanaume na wanawake wanaingia kwenye umum ya almu'minun, kwa wale wanaoshikamana na al-umumu kwenye almu'minuna. Sababu itijahu ya ilmi al-usul, usul al-fiqhi, ni kwamba kuna baadhi ya maulama alif na lam za taarifu ni katika hurufu za al-umum au bil itlaq, kwa wale ambao wanatamassaka na itlaq kwenye almu'minun, itlaqi kwa kutegemea qarinatul hikma au itlaqi kwa kutegemea msingi mwingine. Yani wanaona kwamba mu'minuna hapa ni wanaume na wanawake. Kama ni wanaume na wanawake, wanataka utembee nayo hivyo hivyo. Walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao huzihifadhi, sema ni wanawake na wanaume, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wenza wao, wawe wanawake au wanaume, au ma malakat aymanuhum, maana pia wanawake au wanaume. Si mnataka fatwa? Si mnataka tuokote yaliyomo vitabuni? Haya yamo. Lakini je, ni msimamo wa kimadhhabi?
Tunasema hawa ni baadhi ya wale waliokwenda pembeni, bali kuna baadhi ya maulamaa kwa upande wa hawa wenzetu wanaosema unaruhusiwa kuoa wake unaotaka, wala si wanne. Yani ile adadi iliyotajwa pale la yadullu ala alhasri, haimaanishi ni wanne tu, na dalili yao fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni muwatakao katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, oweni muwatakao watatu wanne ni kama Mungu kukwambia kachote baharini maji utakayo ndoo mbili ndoo tatu nne, si haina maana ukienda na ndoo tano hutaruhusiwa. Wapo wenzetu maulama waliotoa fatwa za namna hiyo, tuokote pia tuseme ni misimamo ya kimadhhabi? La, unapaswa kuwa na al-amana al-ilmiya, kuyapambanua mambo. Aliyetoka kwenye msingi wa kimadhhabi wasema la, huu sio msingi wa madhhabi ya Ahlusunnah wal Jamaa, huyu amekwenda kombo. Hata akisema miongoni mwa dalili zake ni hiyo aya, lakini pia na fi'lu rasuli, mtume amewatisa, anakazia ile dalili yake kwamba si hiyo tu kwamba aya inaashiria hilo, na mtume pia ameoa zaidi ya wanne. Lakini unamwambia ijmaa ya kimadhhab haiko hivi. Kwa hiyo hii ni rai yake na namna alivyoona. Zipo itijahu za kiilmi, bahthi yetu hapa haiko kinamna hiyo, yani tungeweza kuingia na kupangua kila moja kwa nini haisihi. Yani kwa mfano, au ma malakat aymanuhum, fikiria huyu alladhina lifurujihim hafidhun angekuwa ni mwanamke. Wenzetu hiki wanakikosa ndugu zangu.